KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa KASACO Media, leo tumefika Mbezi Msumi katika kipindi chetu cha Isikie Jamii. Jamii inasema nini? Jamii inakumbana na nini? Lakini jamii pia inaona nini? Na nini uisaidie jamii? Tunajua kuna watu wengi ambao mnapenda sana kusaidia watu, lakini ni wapi mnashindwa kukupeleka sadaka zenu, lakini pia wengine mnashindwa kukupeleka hizo pesa zenu. Tunajua watu wengi sana mnahitaji watu wa kuwasaidia, lakini mimi nimefika kwa Mama Eliza kama nilivyokuambia Mbezi Msumi katika kipindi chetu cha Isikie Jamii. Leo niko na Mama Eliza, atajitambulisha jina lake nani, alianza kukaa huko Msumi mwaka gani, lakini yeye pia ni mzaliwa wa wapi na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mtoto wake Eliza, binti mwenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Rose John Kigambo, ni mkazi wa Dar es Salaam, nilizaliwa Dar es Salaam. Nilikuwa naishi Mburahati kwanza, kabla ya hapo nikahamia Msumi mwaka 2022. Mimi na mtoto anaitwa Elizabeth Kevin Chambulilo, ana changamoto ya ulemavu, haongei wala hatembei. Yaani kifupi mwanangu hana kitu chochote ambacho anachokifanya kuweza kwamba kitamsaidia mwenyewe, sababu kila kitu tunakuwa tunamsaidia. Hata anapokuwa anaenda haja hawezi, yani hafikiri kwamba hapa natakiwa kufanya kitu gani, yeye mwenyewe tu inakuwa. Sasa Elizabeth alipata hiyo hali, niligundua kwamba alikuwa na hiyo hali baada ya ule umri wa kusema kwamba ni binti amefikia wa kutengwa, hawezi kukaa. Eliza hakupitia hiyo stage. Wakati tunamtenga Elizabeth akae, yeye alikuwa ananyosha miguu kama vile anaumia sehemu. Tukawa hatuelewi nini shida. Kapita miezi, miezi na mwaka. Nikampeleka CCBRT, kumpeleka CCBRT nikaelezea kule, wakasema mtoto hana shida yoyote zaidi ya kumfanyia tu mazoezi. Tukaendelea kufanya mazoezi CCBRT, muda unaenda unaenda, lakini hali ya mtoto ikawa inazidi kubadilika. Yaani anakuwa ananenepa sana, alafu kama kichwa kinakuwa kidogo. Na vitu vingine kama hivyo. Sasa kukaa ikawa shida, hakuna muda wa kutembea umefika, hakutembea. Basi nikapata ushauri kutoka kwa ndugu na marafiki kwa kuwa ulishawahi kumpeleka Muhimbili, nikasema kwamba sikuwahi. Kwa hiyo nikapata nafasi na mtu akaniambia kwamba ukienda Muhimbili kutana na dokta fulani, huyo dokta ni specialist wa hawa watoto. Kweli Mungu akasaidia, mara kwanza nikakutana na Dokta Kija, akamwangalia vizuri, lakini ushauri wake dokta akasema mimi ikiwa kama specialist natakiwa mtoto afanyiwe kipimo cha MRI. Kipimo kile cha MRI kilipofanyika, waliniambia kwamba mtoto wangu ana shida kwenye ubongo. Yani kama sisi ubongo zetu ziko kama zimeenea kama shilingi, ya kwake iko nusu. Na ndio maana hata kila kitu mapokeo yake yanakuwa yani ni stage ya mwisho sana. Unaweza hata ukapiga makelele hawezi kupokea kwa wakati. Na kila kitu chake dokta kwa ushauri wake aliniambia kwamba kitakuwa kinafika lakini kwa kuchelewa. Kinaenda pole pole sana. Sikukata tamaa, tukawa tunaendelea na mazoezi, tunaendelea na mazoezi, lakini sasa wakati ukafika wenzetu wenye mamlaka yao wakaamua kwamba hakuna bima toto. Tukawa tena ile bima ilipokuwa imekwisha ndo na sisi tumekwisha. Mtoto yuko nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mazoezi wala hakuna shule, hakuna kitu chochote anapojifunza. Kwa sababu hata huku nilipofika niliambiwa kwamba kuna mtu ana shule yake pale Makabe. Nilikwenda lakini nikaambiwa hiyo shule ukitaka mtoto akae pale pale ni milioni 5 kwa mwaka. Lakini ukitaka aende na kurudi milioni 4 kwa mwaka. Ilimradi labda mtoto akienda akikaa na wenzake akichangamana anaweza akapata mabadiliko zaidi. Lakini haikuwa kwa sababu kutokana na hali yetu ya kiuchumi hatukuliweza hilo. Maana Eliza yuko nyumbani, hakuna anachokifanya, yani tuko naye tu. Na kwa sasa hivi si kupata mazoezi wala kupata dawa hamna, kwa sababu ya hiyo bima pia ilikuwa ni changamoto. Bima sasa hivi wanakuambia mpaka ukiwa na 300,000 au 200,000. Kama ile tu ya 50 na 400 tulikuwa tunaikata kwa mwaka na ndio tulikuwa tuna afford, lakini hii tumeishindwa sisi.
Eliza ana miaka mingapi mpaka sasa?
Eliza Januari 14 anatimiza miaka 12. Nilimzaa Eliza tarehe 10, 2014 Januari.
Mchango wake ukoje kwako?
Oh, kwa kweli namshukuru Mungu, ni mume ambaye anajali. Na si kwamba kusema labda ametoroka, labda au labda zile stahiki zake kwa watoto hazifanyi. Hapana, stahiki yote kwa mtoto anaifanya na yuko na upendo na mtoto wake.
Tunaona wazazi wengine wanaficha watoto wenye ulemavu ndani, hawataki hata watu wajue kama kuna watoto, wanawafungia kuwanyima haki ya kuishi. Wewe kwa upande wako,
No, mimi kwa kweli nisiseme, yani kwanza na walaumu wale wamama ambao wanaficha watoto zao. Mimi wa kwangu simfichi na kokote naenda naye, hata kama ukiwa sehemu mtu amekaa amemcheka mtoto wangu, mimi najisikia faraja kwa sababu ile ni zawadi Mungu amenipa. Kwa hiyo hatustahiki kuwaficha watoto ndani. Natakiwa tuwatoe watoto nje kwanza, vile wanapokuwa kama kuna watoto wenzao pembeni, wanavyochangamana na wale watoto, na wao kidogo wanakuwa wanachangamka. Unapomweka mtoto ndani unamfungia, kwanza hata macho yanakuwa yanakufa haraka. Lazima umtoe nje apate hewa fresh, aangalie na wenzake. Na hata jamii ikijua kwamba pale kuna mtoto ambaye yuko tofauti na wenzake, inakuwa afadhali kujua kama hata kama ukiwa haupo kuna shida, basi kama uko vizuri na watu wanakuwa wanamkimbilia.
Kwa upande wa matibabu sasa umefikia wapi?
Kwa upande wa matibabu sisi naweza nikasema hakuna kitu chochote. Yaani tangia ile bima ilivyositishwa ya 50 na 400, mnavyomuona Eliza hajawahi kwenda mazoezini na wala hata akiumwa hapo sasa tunahangaika tu sisi wenyewe, kwa sababu ile bima ilikuwa inatusaidia vitu vyote. Hata maradhi ya kawaida akiumwa tunampeleka, hata kama kusema mazoezi, japokuwa nilikuwa naenda wiki mara mbili pale Bochi kwa sababu ni parefu nako. Tulikuwa tunaenda pale Bochi, tunampeleka anafanya mazoezi, lakini sasa hivi hapana. Yupo tu.
Lakini sasa baada ya hapo unawaomba nini Watanzania? Tunajua umesema bima ya kwanza ulikuwa unaweza kuafford, ya sasa hivi huwezi kuafford. Kwa unaomba nini Watanzania?
Oh, yani kwa Watanzania na watu ambao wanaangalia na kusikiliza kipindi hichi, mimi binafsi na hata wamama wenzangu wengine ambao wako nyumbani wenye watoto kama kwangu mimi, waliowaficha na ambao hawakuwaficha, tunaombeni kwa wale wote ambao wanawiwa kutusaidia na wale wenye uwezo basi waweze kutusaidia, kwa sababu si wote ambao tunakuwa labda tunapewa hawa watoto tunakuwa tuna uwezo. Hapana. Wengine tunaishi kama hivyo kwa misaada. Utatoka leo utaenda kwa shangazi, utamwambia mtoto yuko na hivi na hivi, atakusaidia. Utaenda kwa mtu mwingine atakwambia hivi na hivi na hivi, atakusaidia. Lakini sasa inafika wakati na sisi tuangalie kwamba huu msaada unaopata kwa ndugu pia na wao wanakuwa na mambo yao binafsi. Lakini kuna watu wengine wapo, siwezi kusema kama ni matajiri sana, ila ni matajiri na pesa yao kuna wakati mwingine na kitu inafanyia hata havifanyii vitu vya maana. Ni bora wakakaa wakatusaidia sisi na wakawasaidia watoto wenye hitaji maalum. Kwa mfano kama Elizabeth, hata angepata sehemu ya kwenda kwamba anashinda shule, vile kwa kuchelewa kwake kupokea kila kitu, lakini pale anaweza akatoka na kitu kwa muda, kuliko kukaa tu nyumbani masaa 12 siku yote kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 yuko nyumbani, hamna sehemu anaenda, hakuna kitu anafanya. Ni jitihada tu za sisi wenyewe nyumbani, labda tukikaa tunamchukua tunamsimamisha, tukikaa tunamchukua tunamkunja kunja mikono, limadi tu asikae ile moja kwa moja kana kwamba labda siku akipata msaada wa kwenda tena kufanya mazoezi akapata maumivu zaidi.
Na kwa upande wa serikali unaiombea nini?
Oh, huko kwenye serikali sasa kwenye ndio kuzito. Yaani
Serikali inasikia, ukiomba inasikia tu. Itafika tu.
binafsi mimi nilikuwa naomba yani kabisa kwa 100% hii bima ya hawa watoto ambao wana uhitaji maalum, ni watoto walemavu, wangeiacha tu kwamba awe ameenda shule au hajaenda shule, basi ili mradi akijulikana kwamba huyu mtoto anahitaji maalum, basi watu wache tu tukate hiyo bima ya 50 na 400 kutokana na hali zetu wa mama. Kwa sababu narudia tena pale pale, si wa mama wote ambao tunapewa zawadi ya hawa watoto kwamba tuna uwezo wa kutosha.
Na upande wa mwenyekiti wa serikali za mtaa huwa anakuja kukuangalia mara kwa mara?
Ni siseme uongo, mimi labda yani sijawahi hata siku moja. Ni mjumbe wangu tu ndo alikujaga kuna kipindi akasema kuna bima ya watoto kama hawa, akawa ananifuatilia na yeye mwenyewe ndo namuona jitihada zote mpaka nyinyi mmekuja, ni mjumbe wa kwangu mimi ndo anafanya kufuatilia hichi kitu, lakini watu wa serikali za mitaa wengine hapana.
Sana sana tu pia nilikuwa na paroko wangu hapo, sasa hivi amehama. Yeye pia alikuwepo kila ninapoitwa leo alikuwa lazima afike amwone Elizabeth.
Mama Eliza, tunajua kuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii inayodili na watu wenye ulemavu. Chini ya Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, tumeona ni waziri ambaye ni kinara kuwafuata wananchi popote pale walipo. Wewe kwa upande wako umewahi kumsikia waziri?
Ndio, Dorothy Gwajima namsikia na naona labda saa nyingine kwenye vyombo vya habari anakuwa anaenda kutembelea watu, anatoa misaada, na hata wale ambao walikuwa labda wamejificha hasa sasa wanakuwa sasa pale wanaonekana kupitia yeye. Mimi pia nikiwa kama mama mwenye mtoto mwenye ulemavu, nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, kwa hisani yako, iko siku tu moja uwiwe, ututembelee na sisi wakina mama wa Msumi, especially mwanangu mimi Eliza anahitaji msaada mkubwa sana kutoka huko kwenu, limradi avuke hizi stage nyingine ambazo alizokuwa amezikosa.
Na mtu akitaka na kukupata Mama Eliza, namba yako ya simu ni ngapi?
Kwa mawasiliano zaidi ya mimi ni utanipata labda kwenye namba 0674 60 75 30. Hiyo ni namba ya kwangu mimi. Namba ya baba ni 0782 144 902.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia mtazamaji wa KASACO Media, leo nipo Msumi kwa Mama Eliza ambaye kama nilivyosema awali kwamba ana changamoto ya ulemavu. Tumekutana na mjumbe wa shina namba 2 ambaye atajitambulisha jina lake nani, alafu tutaanzia hapo. Karibu, habari.
Asante.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Maulus Otmar Ndomba, ni mjumbe wa shina namba 2 kwa Yahaya Msumi.
Sawa sawa. Hii changamoto Mama Eliza aliwahi kukushirikisha?
Aliwahi kunishirikisha miaka 3-4 iliyopita. Nafikiri changamoto ambayo inafahamu muda mrefu. Nishawahi kuja hapo mara moja na baadaye kipindi fulani katika mazingira ya ofisi ya serikali ya mtaa wakawa wamesema tupeleke majina ya watoto wenye changamoto kama hizi ili wapate huduma. Nikajitahidi nikapeleka majina, lakini mwisho wa siku hakukuwa na maendelezo yoyote.
Sawa sawa. Kwa bima ya afya, upande wa bima ya afya?
Upande wa bima ya afya nafikiri kwa upande wa serikali hapa hakuweza kufanikisha kupata.
Lakini unazungumza na watu baadhi kuhusiana na kutoa msaada kwa Mama Eliza. Tunajua changamoto, mtoto akiwa na changamoto kama hii kwa peke yako mtu inakuwa ni ngumu kuweza.
Nazungumza na baadhi ya watu kuhusu changamoto hiyo ya Mama Eliza. Ndio kama hivi nilivyokutana na dada Adela, kaniuliza kwenye shina lako hakuna changamoto ya watoto wa aina hii? Kaambia baadhi ya nyumba fulani kuna watoto wenye changamoto hii. Ndio nikamwomba akaja kututembelea.
Asante sana mjumbe. Sawa. Mtazamaji wa KASACO Media, kama nilivyokuambia leo nilikuwa Mbezi Msumi katika kipindi chetu cha Isikie Jamii. Nilikuwa na Mama Eliza ambaye alimeelezea changamoto ya mtoto wake tangu alipogundua changamoto yake ya ulemavu mpaka hapa alipo, lakini pia ameomba msaada kwa Watanzania na kutaja namba yake ya simu, lakini pia ameiomba serikali kuweza kufika eneo hili la Mbezi kwa Yahaya kwa Msumi hapa ili aweze kusaidiwa upande wa malezi, lakini kwa afya ya mtoto wake. Ulikuwa nami Emily Mwaipopo, mpaka wakati mwingine tena.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.